Msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ibada ya asubuhi ya leo ambayo iko mbele yetu. Mungu anahitaji kusema nasi tena kupitia neno lake takatifu. Awali ya yote, tunapenda kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa rehema na fadhili zake nyingi ambazo anazionyesha katika maisha yetu kwa kila mmoja wetu. Hakuna hata mtu mmoja nia wote mliokuwa mahali hapa na hata wanaosikia sauti hii kwenye mitandao ya kijamii ambaye anaweza akaishi akajiongoza maisha yake yeye mwenyewe. Na kuna watu wengi wamelala mauti katikati ya wiki hii, walikuwa na mipango yao mingi tu ya maisha, na hata wakujua ya kwamba siku ya leo wasingefika. Wengine walikuwa na mipango yao ya mwaka, wengine walikuwa na mipango yao ya miaka 5, lakini wamelala mauti bila kutegemea. Hii ni kwa jinsi gani inatuonyesha ya kwamba tunapaswa kujiweka mikononi mwa Mungu siku zote. Haleluya! Hata asubuhi ya leo umesikia ushuhuda wa huyu mama ambaye ameshuhudia mahali hapa jinsi Mungu alivyomuokoa alivyokumbana vibaka njiani. Kama sio mkono wa Bwana, Israeli na aseme sasa. Alikuwa ni Mungu peke yake ndiye ambaye alionekana kwa yule mama. Hebu angalia mama kama huyu akumbana na vibaka wawili usiku na tena wana visu, lakini Mungu amemsaidia na mpaka amekuja mahali hapa anawaonyesha mpaka kisu kwamba kisu ambacho walipanga kunizuru kwacho ni hiki hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Kama sio Bwana, Israeli na aseme sasa. Ni kwa sababu ya Mungu alikuwa upande wa huyu mama, ndiyo maana alimsaidia, na hata namwangalia mahali hapa hana hata majeraha yoyote yale ndani ya uso wake. Lakini walipanga ya kwamba watamzuru. Kwa jina la Yesu asubuhi ya leo, na mimi pia nakutangazia ulioko mahali hapa, wowote wale ambao watapanga kukuzuru wewe, wewe na maisha yako, wewe na kazi yako, wewe na uzao wako, jambo hilo hilo wale walipanga liwarudie wao kwa jina la Yesu. Na wewe utavuka salama asubuhi ya leo. Haleluya, watu wa Mungu. Sisi watumishi wa Mungu tumemchagua Mungu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hivyo tutavuka salama hata katikati ya dhoruba. Mungu wetu atatuongoza salama. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 fungu la kwanza na kuendelea mahali pale, tutaangalia kisa mahali pale. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 ni kisa ambacho kinaelezea juu ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walifanya makosa. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walifanya makosa na Mungu akawaacha. Mungu akawaacha ili ya kwamba wajifunze, hatimaye wamtafute. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anatupenda sana. Mungu hapendi hata siku moja amhuzunishe mtu, na hata kama ukipitia changamoto zozote zile kwenye maisha yako, wakati mwingine ni shule tu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama msomaji umefika mahali pale, kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 fungu la kwanza na kuendelea, yako maneno mahali pale asubuhi ya leo, tujifunze tuone ukuu wa Mungu. Soma mtu wa Mungu.
Neno la Mungu linasema, Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana.
Naam. Israeli wakafanya yaliyo maovu machoni mbele za Bwana.
Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7.
Halafu Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani
Muda wa miaka 7.
miaka mingapi? 7. Wanahangaika juu ya mikono ya Wamidiani, wanahangaika na shida, wanahangaika na mateso, wametiwa juu ya mikono ya nani?
Ya Midiani.
Maadui wa Midiani.
Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu sana juu ya wana wa Israeli muda wa miaka mingapi?
7.
7. Na kuna watu wako mahali hapa huenda wametiwa mikononi mwa adui, na kuna watu wako mahali hapa huenda wamesetwa na Ibilisi muda wa miaka 7, muda wa miaka 10, miaka 12, mwaka mmoja, miaka 3, kila mmoja anafahamu ni shida ipi ambayo anaipitia, ni miaka mingapi shetani amemseta. Lakini asubuhi ya leo niko mahali hapa kwa jambo moja tu, Mungu akupunguzie mateso yako kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo ni jambo moja tu, Mungu akufungue, akuache huru asubuhi ya leo.
Amina.
Naam.
Tena kwa sababu ya Midiani,
Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli wakatengeneza mashimo ya kujiokolea wao wenyewe, ili ya kwamba Wamidiani wanapokuja kuwasumbua waingie kwenye mahandaki, kwenye mashimo, wajifiche humo ndani.
wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani, yaliyo milimani.
Njia hiyo haikuweza kuwasaidia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wametengeneza njia, ujanja wao wa kibinadamu, wamejaribu kuangalia njia yao ya kujiokolea, imeshindikana. Wangapi asubuhi ya leo ambao wamesetwa sana na shida mbalimbali na wamejaribu njia yao ya kujiokoa, ujanja wa kibinadamu, wamechimba mashimo ya kujiokolea. Huenda unajua wewe ni mashimo yapi ambayo umeandaa, umeyachimba kwamba shida inapokuja mimi nitaingia hapa. Wengine mashimo yao ni hilizi. Wanajua mchawi akija, adui akija, hilizi tanilinda. Bwana Yesu asifiwe. Nikapokea kisa fulani kwa mtu mmoja, akaniambia nimeamua tu kumtafuta Mungu kwa kweli. Kwa nini? Sema rafiki yangu amefariki. Na rafiki yangu amefariki, alikuwa na aina mbalimbali za mazindiko. Alikuwa na diaba zima la zindiko. Yaani ndani ya diaba humo ameweka manini? Mazindiko ya wapi? Ya kila aina yako humo, ya Sumbawanga yako humo, ya Kigoma yako mahali pale, ya Mbeya yako mahali pale, ya Zambia yako mahali pale. Mazindiko ya nini? Ya Wasukuma yako mahali pale. Ameweka nini? Mazindiko ya kumlinda, ya kumkinga. Sema ana diaba zima, ameacha diaba zima la nini? La mazindiko. Rafiki yangu amekufa, ameacha diaba zima la nini? La mazindiko. Rafiki yangu analia, ananiambia huyo bwana, analia, rafiki yangu amekula makoleo. Ananiambia hivyo, amekula makoleo rafiki yangu, tumemfukia rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ukiangalia leo dunia hii wako watu wa jinsi hivyo, wameweka tumaini lao kwa mashimo yao. Kila mmoja anafahamu ni mashimo yapi ambayo ameyachimba ya kujiokolea. Anafahamu kila mmoja wetu mahali hapa. Lakini kuangalia leo kuna miaka 7, mbona Wamidiani hawa na mashimo yao haya na mashimo yao haya, bado Wamidiani, bado maadui wameendelea kusetwa maadui miaka mingapi? 7. Hebu angalia mashimo uliyoyaweka wewe mwenyewe kwenye maisha yako. Yamekusaidia? Yamekusaidia? Kila mmoja jipime. Ni tegemeo gani hili ambalo amelitegemea limemsaidia? Tumaini ulilonalo limekusaidia? Kama si Bwana, Israeli na aseme sasa. Tumaini letu, msaada wetu katika Bwana. Bwana peke yake aliyefanya mbingu na nchi. Maana Bwana tumejifunza asubuhi ya leo ya kwamba dunia yote, bonde la dunia zote ziko mikononi mwa nani?
Mwa Mungu, dunia yote. Hivyo hakuna haja tu ya kuinama mbele za Bwana na kusalenda na kujiweka chini ya uongozi wake, maana dunia yote iko chini yake. Wakuu wote wa dunia wainame mbele za Bwana, dunia yote na iname mbele za Bwana. Wamidiani wakaandaa mashimo yao, mashimo ya kujiokolea, ili ya kwamba maadui hao wakija, mimi nitaingia kwenye mahandaki, kwenye mashimo. Nikwambie, hata leo kuna wakuu mbalimbali wa nchi wameandaa mashimo, mahandaki ya kujiokolea wakati wa nini? Wakati wa vita. Lakini hata hivyo wanashuhudia mandege makubwa yanakuja, yanakata kata, funua ardhi zinageuzwa chini juu. Niliangalia katika milima ya wapi pale kule Afghanistan kipindi kile, madege yaliyokatakata milima ile ikafunuliwa juu chini inageuzwa, na hata watu wakasakwa ndani mpaka ndani ya nini, ndani ya mashimo, ndani ya mahandaki. Handaki haitakusaidia. Msaada wetu huu katika Bwana peke yake, ndiye aliyefanya mbingu na nchi. Kila mmoja yuko mahali hapa anafahamu ni shida gani ambayo anaipitia kwenye maisha yake. Wewe ndio unajua kwamba kwa shida yangu mimi hii imeniseta, leo ni mwaka mzima nahangaika. Huenda ni uchumi ni mgumu kwako, huenda ni ugonjwa kwako, huenda ni kazi, huenda ni mtoto unalia, mimi sipati mtoto nahangaika, sina mtoto nahangaika. Huenda ni mtoto. Na asubuhi ya leo Mungu akuangalie, Mungu akuangalie na akutoe kwenye shida yako kwa jina la Yesu. Akuweke huru. Wewe unayefahamu. Naam, soma.
Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba,
Israeli sasa wameandaa mashimo, wanapanda ngano kwenye mashamba yao.
Wamidiani wakakwea
Wamidiani wanakuja, Waamaleki wakaungana, Wamidiani wanakuja, Waamaleki wanakuja, wanachukua ngano zao.
na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao,
Wana wa mashariki watu wa mataifa wanakuja, wanakwea juu yao, wakapanga malango.
wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi
Naam, wanaharibu kazi zao, wanaharibu kazi zao.
hata ufikapo Gaza.
Kazi zao walikuwa ni kilimo, ndiyo mambo ya biashara wao Israeli. Kilimo, kazi zao ilikuwa ni nini? Ni kilimo. Wanalima nini? Shairi. Wanalima nini? Ngano, zabibu. Wamidiani, Waamaleki na wana wa mashariki wote wanaungana kuja kuharibu kazi zao, na mashimo yao yapo. Wao wanakimbia kwenye mashimo, maadui wanakuja wanaharibu nini? Zabibu yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanaharibu kazi zao. Huenda kazi yako inaharibiwa, huenda kazi yako inaharibiwa na maadui. Unapoangalia, mbona mimi kila ninalolifanya kwenye maisha yangu halipigi hatua, halizai matunda. Ngoja nikwambie, kuna watu wanabidii sana ya kufanya kazi kama hawa Waisraeli. Maana kama ni kulima wanafanya nini? Wanalima, ila hawafaidi. Miaka mingapi? Miaka 7. Wanalima, wanapolima, inakwenda, inakwenda, inafikia hatua fulani, sasa tayari mazao sasa yanahitaji sasa kuvuna, wanaingia maadui. Maadui wanapitia ngano, wanapitia zabibu, shairi zote. Wanawaacha namna gani? Wanawaacha hivyo hivyo. Na kuna watu wengine anabeba mimba kabisa bila wasiwasi vizuri. Sasa najua tayari baadaye imefanyaje? Inatoka. Tena anabaki analia. Nilijua tayari Mungu amenisaidia. Nilijua tayari nimebeba mimba. Na yeye sasa kuzaa mtoto. Watu wanahangaika. Mimi nakwambia mimba ya kwanza inatoka, ya pili inatoka, ya tatu inatoka, mpaka 6. Asubuhi ya leo jambo moja tu. Ni kujiweka chini ya nani? Chini ya nani? Chini ya Mungu.
Ili kile ambacho unakikusudia kwa maisha yako ukione kwa macho hivi na useme hiki ndicho ambacho sasa ndio furaha ya moyo wangu, ni uone matunda ya kazi yako. Wamidiani, maadui wa Maleki, Wamidiani wapo wanasubiri tu unalima, kazi haipati matokeo. Na watu wanakuwa wakilia, wanalalamika, wanasema, wanaongea, lolote nalolifanya mimi sioni matunda, sioni matokeo, nimehangaika sana, natamani na mimi niwe kama watu fulani, lakini sifikii malengo yangu. Maana kila unapofanya jambo fulani linaonekana tayari maadui, na maadui wakati mwingine wewe huwaoni kwa macho hivi. Maadui ni wengi sana, maadui ni wengi sana, na ndio maana usalama wetu pekee ni kujiweka chini ya ulinzi wa nani? Peke yake wa Mungu. Soma.
Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote,
Sikiza kwa makini habari hiyo. Hawakuacha nini?
riziki ziwazo zote,
Riziki zozote zile katika Israeli, wakaharibu kila kitu, kondoo, ng'ombe.
kondoo wala ng'ombe wala punda.
Hiyo ilikuwa kazi yao. Lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie jambo fulani. Wangapi ambao mioyo yao inafunguka ndani ya mioyo yao inawaka kwa imani, wanaamsha mioyo yao asubuhi ya leo. Niko na ujumbe wako asubuhi ya leo. Ujumbe wako asubuhi ya leo uko Zaburi 33 fungu la 13 hadi la 14, 15.
Zaburi 33.
Asubuhi ya leo ujumbe wako uko Zaburi 33 fungu la 13 hadi la 15.
Neno la Bwana linasema, toka mbinguni Bwana huchungulia,
Naam. Toka mbinguni Bwana anachungulia asubuhi ya leo. Toka mbinguni Mungu anakujua. Toka mbinguni Mungu anachungulia. Mungu anakutazama toka juu mbinguni asubuhi ya leo. Naam.
huwatazama wanadamu wote pia.
Anawaangalia wanadamu wote. Hakuna mwanadamu ambaye anaishi katika uso wa dunia hii bila Mungu kujua mpango naye. Mungu ana mpango na wewe asubuhi ya leo. Mungu anakuchungulia asubuhi ya leo. Toka mbinguni anachungulia, awaone wanadamu wote. Soma.
Toka mahali pale aketipo huwaangalia wote wakao duniani.
Naam. Anawaangalia wote wanaokaa duniani.
Yeye aiumbaye mioyo yao wote, huzifikiri kazi zao zote.
Yeye aiumbaye mioyo ya watu wote, kazi zao anazifikiria sana. Mungu wa mbinguni asubuhi ya leo anafikiria kazi yako. Hiyo kazi unayoifanya, cha msingi tu ukubali kuiambatanisha na nani? Na Mungu. Na Mungu anaifikiria sana kazi yako, iwe ndogo kiasi gani, anaiangalia sana kazi yako. Na Mungu huwa hupenda kumnyanyua mtu kutoka chini mavumbini hadi juu. Mungu hamuinui mtu kutoka juu. Mungu ili ajitukuze anamuinua mtu kutoka chini sana hadi wapi? Hadi juu. Anaangalia kazi yako hiyo hiyo unayoifanya. Kila mmoja yuko mahali hapo na kazi yake. Mwingine anasoma, yuko shuleni anasoma, hiyo ni kazi yako. Unaandaa maisha ya kesho. Mungu anaiangalia kazi yako. Mungu anaangalia kazi yako. Mungu anaangalia kazi yako asubuhi ya leo. Anafikiria sana na anahitaji akuketishe mahali pema. Mungu anajua. Mungu ni fundi Bwana. Mungu anajua. Mungu akihitaji kukuinua kupitia kazi yako hiyo hiyo ya kawaida sana, utapewa majina ya Freemason. Wanashangaa sana, sema huyu na yeye siku hizi amejiunga wapi? Freemason. Kwa nini? Maana wanadamu wao hawaangalii kama Mungu anavyoangalia. Mungu asubuhi ya leo anaangalia kazi yako. 18 anakuangalia. Soma.
Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao,
Tazama, jicho la Bwana sasa ni kwao wanaomcha, wanaongojea fadhili.
wazingojeao fadhila zake.
Cha msingi, ngojea nini? Fadhili za Bwana. Sababu hiki, ngojea. Mungu anahitaji watu wenye uvumilivu. Ngojea.
Umeomba mtoto, mtoto huwezi ukaomba leo ukapata kesho. Ni process unafanyika mahali pale. Ngojea. Mungu anahitaji watu wanaongojea. Huyo ndiye Mungu ya utaratibu. Anahitaji watu wenye subira wanaongoja, wanangoja ahadi za nani? Za Mungu. Mungu ameweka ahadi. Ahadi za Mungu za uhakika. Biblia inasema hata kama zipokawia zifanye nini? Zingojee. Maana uhakika zitimie. Subiri, ngojea fadhili za Bwana. Soma.
Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na mauti,
Wataponya nafsi zao. Mungu atawaponya walio wagonjwa, waliovunjika mioyo. Mungu atawaponya asubuhi ya leo. Soma 22.
na kuwahuisha wakati wa njaa.
Na kuwahuisha wale ambao wana njaa, maisha magumu, Mungu anawaangalia, anajua. Ngojea.
Nafsi zetu zinamngojea Bwana.
Wangapi asubuhi ya leo wanasema hivyo kwamba nafsi yangu inamngoja Bwana, inamngoja Bwana kama jinsi walinzi wanapongoja mapambazuko ya asubuhi, wanapongoja. Ngoja Bwana, ngoja Bwana. Rudi Waamuzi sura ya 6. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamwangalia. Fungu la 7.
Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana,
Kisha ikawa hapo wana wa Israeli baada sasa wa Midiani hawa kuwatumikisha miaka mingapi? Miaka 7. Ikafikia hatua fulani wana wa Israeli wakamlilia nani? Wakamlilia Bwana.
wakamlilia Bwana kwa sababu ya Midian, ya Midian.
Sababu ya nini? Kweli kwambia asubuhi ya leo, usisumbue sana. Una shida yoyote inakusumbua, usilie mbele ya mtu, njoo lie mbele ya nani? Njoo lie mbele za Bwana. Wanadamu hawana huruma. Ukilia mbele ya wanadamu, sana sana wanadamu hawana huruma, wanaweza tu wakutangaza mnafahamu fulani, kumbe Bwana yuko hivi na hivi na hivi. Usilie mbele ya nini? Mbele ya watu. Wengine hawajui sehemu ya kwenda kulia. Yaani watu wengine wanakuwa na mizigo, wanakwenda kulia kwa jirani, kulia kwa marafiki, kulia kwa watu wa dunia. Watu wa dunia unaoona hawa hawana huruma. Lia mbele za nani? Mbele za Bwana katika shida yako. Naam. Israeli wakalia mbele za Bwana.
Bwana akamtuma nabii aende kwao,
Bwana akasikia kilio chao, akamtuma nani? Nabii aende kwao.
nabii aende kwa hao wana wa Israeli.
Huo ndio mpango wa Mungu. Sasa wamelia baada ya kufunguliwa na Wamidiani miaka mingapi? Miaka 7. Mungu akasikia, akaanza kuokoa, akamtuma nani?
Nabii,
Nabii kwenda kuambia kwanza kosa lao, mliniacha, ndio maana nikawachapa kidogo watoto wangu, mliniacha wanangu, ndio maana nikawachapa kidogo wanangu. Anamtuma nani?
nabii.
Nabii. Kwanza anawaonyesha kosa lao, ninyi ni wanangu, lakini mliniacha kidogo. Mliponiacha kidogo, ndiyo maana nikawachapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma.
Naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwe kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao.
Naye akawaambia Bwana, ndiyo, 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 ndiyo.
Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori.
Mimi ndiye nani? Mimi ndiye Mungu wenu. Ndiyo. Msiche miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko makini habari hapa. Mungu anawaambia mlinikosea, mimi ndiye Mungu wenu niliyewatoa katika nchi ya Misri, mimi ndiye niliyewaumba, nikawaokoa, nikawavusha bahari ya Shamu, nikawaambia msiabudu miungu mingine tena mkaniacha. Ndio maana niliwapiga kidogo wanangu. Ila sasa kwa kuwa mmeutafuta uso wa nani? Wa Bwana, na Bwana aishivyo hashiki hasira yake milele zote. Yaani Mungu alivyo ni kama mzazi. Ni kama nani?
Tena mzazi mama, sio baba. Baba kidogo kuna shida shida kidogo. Mama kama mzazi nani? Mama. Biblia inamtambua mama ndiye mzazi mwenye huruma sana kwa mtoto wake. Baba kidogo kuna kaukoni kidogo kwa baba. Kuna kaukoni kidogo sisi wa baba kuna kitu fulani fulani hivi kama. Ila mama hashiki nini? Hasira kwa nani? Kwa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Wababa mpo? Wale huwa ndio ukweli. Yaani baba kidogo anaweza kazila, ila mama kwa mtoto wake hata iweje hazili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani baba, yaani mama yule ambaye kabisa alizaa mtoto akamnyonyesha titi lake akakuwa, hata iweje. Acha wakina mama hao ambao leo wa mchepuko wao pembeni pembeni wa mchepuko wao ambao wanazaa kufanya nini na kutupa wanani? Huyo ni mama ambaye hajanyonyesha mtoto. Yaani huyo ni mama ambaye hajanyonyesha nini? Mtoto. Na hajauma nini? Uchungu. Lakini Mungu, soma.
Msiiche miungu ya Waamori
Niwaambie wanangu, msiambatane na nini? Na miungu mingine ya Waamori
ambayo mwaketi katika nchi yao.
Nyinyi mliniacha tu, hiyo ndio shida mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 1 fungu la kwanza. Soma mahali pale fungu la pili. Isaya 1. Pia naongea mahali pale. Isaya 1 fungu la kwanza mpaka la pili. Anza na fungu la pili.
Neno la Bwana linasema, sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea,
Isaya 1 fungu la pili, soma. Sikieni enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi.
nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri.
Ng'ombe anajua bwana wake, na punda anajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa makini habari hii. Hawa ndio Israeli, wanalishwa na Mungu, wanakuwa, halafu akamsahau nani? Mungu. Sasa Mungu afanyeje? Shida sio kwa Mungu, shida ni kwa nani? Kwa watoto. Kwani kwambie wewe unafikiriaje? Wewe una mtoto nyumbani kwako, ukamzaa wewe mama, wewe baba, umezaa mtoto ukauma uchungu, wewe mama, ukazaa nini? Mtoto miezi 9 yuko ndani ya tumbo lako, unahangaika na nini na tumbo? Unahangaika na tumbo kwenda wapi? Kliniki. Unahangaika kwa unasema unafanya nini? Unajishika hivi. Miezi mingapi? 9. Hatimaye ukauma uchungu, ukazaa nani? Ukazaa mtoto wa kiume au wa kike, yote yule. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akaanza kuugua, unahangaika naye. Mchango sio michango, degedege sio nini, degedege. Unahangaika naye mpaka mtoto anafanya amekuwa, kamekuwa sasa, ukapeleka shuleni. Mtoto amesoma shuleni, amesoma, amesoma, amesoma mpaka elimu ya juu. Baadaye sasa mtoto amekuwa nini? Amejitambua, amepata ajira. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe umejihangaikia tu, umehangaika, umehangaika, umemlea kwa shida. Baadaye sasa amekuwa, amesoma, amepata kazi. Halafu nashangaa siku moja anakuja na V8. Kuja na nini? V8. Unashangaa hivi ndio nani? Ndio mtoto wako, lakini unashangaa hafungi breki pale nyumbani kwako, anapitiza kidogo mpaka kwa nani? Mpaka kwa jirani pale. Kwa yule baba pale wapi? Pale jirani. Tunafunga breki mahali hapa. Tunamwambia nyinyi ndio wazazi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia nyinyi ndio wanani? Nyinyi ndio wazazi wangu. Hujakaa sawa na agizo nataka magari hapa, leteni mchanga, leteni tofali. Chimba msingi hapa, kama wajengee nyumba. Si upendo huo? Anaanza kujenga nini? Nyumba kwa jirani pale. Kujenga nyumba, ghorofa inajengwa, fence inawekwa mahali pale. Babu wa mahali pale, gari inakuja. Maisha yanafanya nini? Yanabadilika. Alafu wewe uko namna gani? Uko vile vile tu.
Ungefanyaje? Eh? Ungefanyaje? Mbona unanuna? Ungefanyaje? Wewe ungefanyaje? Wewe ungefanyaje? Huyo mtoto wako unamuona baadaye anapita, hata salamu tu hakusalimii. Anaendelea na maisha wapi? Pale kwa jirani. Na yule jirani sio wa kwamba labda alimsomesha au wewe labda ulimwacha akamtunza yeye jirani yule. Ah, wewe umekuwa naye bega kwa bega. Vikoba sio vikoba hivi. Ili mradi afanye mtoto wako asome. Umehangaika na vikoba. Umeuza mashamba. Kutoka faini asome. Amesoma hatimaye sasa amemaliza. Kama sikufahamu, wewe unasema wewe ni baba yangu wewe. Wewe ni mama wewe. Nakwambia kweli wewe ni wewe. Kwa nini hayapo? Kwa nini hayapo? Isaya 1 fungu la 2 ndio mahali pale. Imeandikwa hapo. Mimi nimesomaje hapo? Soma hapo.
Inasema, sikieni e mbingu.
Soma. Mungu anatangaza juu ya mbingu yote. Sikieni e mbingu.
Tega sikio e nchi.
Tega sikio e nchi.
Kwa maana Bwana amenena.
Kwa maana Bwana Amenena.
Nimewalisha watoto na kuwalea.
Nimewalisha watoto na kuwalea.
Nao wameniasi.
Lakini wameniasi. Nyambe sikia hapa. Mungu anashangaa. Nimewalisha watoto, nimewalea, nimewatunza, wamekuwa, wamefanikiwa, wameniasi. Wametafuta miungu mwingine, ndio wanayemhudumia, wana miungu wengine, ndio wanaomwabudu, lakini mimi hawaniabudu, hata tu hawako tayari kuja kunisalimia kanisani kwangu, kwenye malango yangu ya ibada. Jamani, basi leo basi jamani, siku ya ibada, nina kazi, hiyo ni miungu mingine. Sisi ndio miungu hiyo. Wako busy, wako busy sasa, wamefanikiwa, wamekuwa sasa, wamefanikiwa, wako busy mambo ya watu ya duniani. Wana Mungu mwingine, wana mzazi mwingine. Ndio Mungu anasema hawa watu wangu wanazidiwa na punda, maana punda anajua bwana wake. Punda anajua kibanda chake, anapolala anajua, ila watu wangu hawajui. Wameniasi. Kwani waambia asubuhi ya leo. Shida sio kwa Mungu. Shida sio kwa nani? Ni kwetu wenyewe. Tunachanganya mambo. Waisraeli wakamwacha Bwana, ndiyo maana Bwana akawatia chini ya nani? Wa Midiani. Wala sio Mungu. Shida sio nani? Mungu. Anashangaa, nimewalisha watoto na kuwalea. Wewe tu nimekuuma ila kwa mtoto wako kumsomesha wewe mwenyewe, akakuasi, akaanza kujenga kwa jirani, limekuuma. Na Mungu je, Mungu haumii? Ndivyo Mungu anapomfanyia sasa. Mkuki kwa nani? Kwa binadamu na gani? Kwa ndio Mungu anamfanyia hivyo hivyo sasa. Lakini ashukuriwe Mungu wetu wa mbinguni, maana Israeli wakamlingana Bwana, wakamkumbuka Bwana, wakalia mbele za nani? Nahitaji watu asubuhi ya leo wanaolia mbele za Bwana kuungama dhambi zao. Sema Mungu, kweli tumekutenda dhambi, tumekuacha. Ndiyo maana hata hatushiki amri zako, hatutii maagizo yako. Tumekuwa wanyimifu, hata utoaji wetu wa matoleo, zaka, sadaka hatukurudishii. Kama Mungu kumtolea zaka sadaka, maana unajenga kwa nani? Maana unajenga kwa nani sasa? Si kwa jirani. Maana Mungu hapokei. Sasa wewe maana yake mtoto yako unamjengea nani? Jirani. Lakini Mungu anayekupatia riziki na kukutunza kumrudisha kwake. Ila jirani umempa. Pia kwa mfano wiki jirani, wiki hii tu, ndani ya wiki hii umejenga mara ngapi kwa jirani? Kwa jirani umepeleka tofali ngapi? Tofali moja ni shilingi elfu ngapi? Aya, na leo kwa Mungu umeleta tofali ngapi humu? Ziko tofali ngapi humu za kanisa humu?
Lakini je, kwa jirani ambaye hajakusomesha, hajakukuza, hajakulea, yeye umempelekea tofali ngapi? Umejenga mara ngapi kwake? Na kwa Mungu asubuhi ya leo umemletea tofali ngapi? Nimewalea watoto na kuwalisha, wameniasi. 11. Soma hapo Waamuzi 6:11.
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni.
Baada ya nabii kuambia kosa lao, wana wa Israeli wakalia, wakajua kosa lao, dhambi yao. Baadaye Mungu tena akatuma malaika. Mpango unafanyika wa kuondoa Midian kwenye maisha yako na kurudishia hali yako. Mungu anatuma nani? Malaika. Twende. Soma.
Akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na wanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni pa Wamidiani.
Naam. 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 Na mwanae Gideoni alikuwa akipita ngano mahali pale mwanae Gideoni. Naam. Ili ya kwamba afanye nini? Afiche, maana Wamidiani watakuja wabebe nini? Hizo ngano. Na Gideoni yuko mahali pale pale na yeye anapita ngano, wafiche, wafiche, ili Wamidiani wakija wafiche ngano angalau kwa chakula. Ndio maisha yao wanayoishi hivyo hivyo ya kuficha ficha vitu. Twende.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia,
Akamtokea mahali pale anajiandaa kuficha ngano.
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Anamwambia, Bwana yuko pamoja nawe wewe shujaa. Asubuhi ya leo nakwambia ujumbe huu, Bwana yuko pamoja nawe wewe shujaa ulioko mahali hapa. Naam.
Gideon akamwambia,
Gideon akajibu akamwambia malaika, "Ee Bwana wangu, wewe malaika, kama Bwana yuko pamoja na sisi, mbona mambo haya sasa tunalala njaa, tunalala kwenye mashimo, ngano zinaibiwa, kazi zinaharibika."
E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Nikwambia asubuhi ya leo tuna wengi watuelewi. Mungu haangalii jinsi ulivyo. Mungu haangalii jinsi unagani, jinsi ulivyo. Mungu anaangalia ndani yako. Gideoni anaambiwa Bwana yuko pamoja nawe, ewe nani? Shujaa. Na muda huo wanajificha, na muda huo shujaa anaandaa kuficha nini? Ngano. Sasa kama shujaa angebaki tu, maana ni shujaa. Haijalishi unapitia shida gani, wewe ni nani? Wewe ni shujaa. Haijalishi mtu anapokuangalia ni kama hueleweki, lakini ndani yako wewe ni nani? Wewe ni shujaa. Yaani Mungu aangalie wakati mpaka uwe shujaa ndipo uwe shujaa. Ushujaa unaanza kuwa jinsi ulivyo, namna hiyo hiyo jinsi ulivyo hivyo hivyo. Yaani ushujaa unakuwepo tu kwa kwamba tayari umemlingana nani? Bwana. Kwa sababu umekubali kujiweka chini ya ulinzi wa nani? Wa Bwana. Wewe ni nani? Wewe ni shujaa. Na hata ukimwambia mimi ni shujaa, sema shujaa wa hivi. Biblia inasema japokuwa utu wetu wa wapi? Wa nje unachakaa, ila wa ndani ni mpya kila siku. Hata naye ambaye ni shujaa hajielewi, anashangaa, mimi ni shujaa. Shujaa wa hivi. Muda huu unaandaa kuficha ngano, wa Midiani unakuja kuteka. Soma, anaambiwa nini? Shujaa huyu akasema, yako wapi matendo ya Bwana ambayo baba zetu wale wa zamani walitusimulia wakatueleza, yako wapi hayo?
Akasema, yako wapi matendo yake ya ajabu
Na yeye ameshasikia tu Gideoni yale ya zamani ya wana wa Israeli. Anashangaa, huyu Mungu ambaye tunamsoma siku zote na maajabu na nguvu, mbona hatuoni tunateswa hivi? Na wewe huenda ndivyo hivyo asubuhi ya leo unafikiria ya kwamba hivi huyu Mungu mimi hanioni? Mbona huyu Mungu tunamsoma akamsaidia Sara akabeba mimba, akamsaidia Hana akabeba mimba, amesaidia watu mbalimbali kwenye Biblia. Tunasoma tu, mbona Mungu tunasoma tu kwa wengine? Na Gideoni anamwambia, mbona sasa mimi kwa wengine ndo nasoma tu, yuko wapi huyo Mungu ambaye baba zetu uwango wanatuambia?
Na sisi pia na pia sisi wachungaji wakati mwingine pia wanatuuliza maswali. Sasa sisi mchungaji, sasa hatuoni matendo yale ambayo baba zetu waliyafanya kule zamani huko, mbona hatuoni? Mbona babangu ni mchungaji, mbona sioni? Mbona hatuoni? Gideoni anamhoji malaika na hajui kama ni malaika muda ule, anaongea naye kama tu ni mtu fulani tu. Yako wapi hayo matendo makuu ya ndani ya Mungu ambayo baba zetu walisema? Soma.
Waliotuhadithia baba zetu wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huko kutoka Misri?
Naam, naam. Je, na yeye hakuwepo kule Misri, na yeye anasema kama sisi tu Gideoni. Soma.
Ila sasa ametutupa,
Leo ametutupa, ametutia kwenye mikono ya maadui hao wa Midiani.
naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema,
Bwana akamtazama akasema,
enenda kwa uwezo wako huu
hivi hivi ulivyo, hivi hivi ulivyo, nenda kaokoe.
ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Hivi ni kweli ningilika akili? Ungekuwa ungeenda. Ungekuwa ungeenda. Wa Midiani, Israeli wote wamekimbia. Israeli wote wamekimbia. Israeli wote wameandaa mashimo, na yeye mwenyewe anaandaa shimo. Anaandaa angalau kaficha mashimo. Halafu anaambiwa nenda kaokoe. Wewe ndivyo hivi hivi. Majeshi makubwa ya nani kule umesikia? Wa Maleki, wana wa Mashariki, wa Midiani. Nenda kaokoe wewe jinsi ulivyo. Halafu alienda.
Je, si mimi ninayekutuma?
Mungu anamhakikishia, sio mimi nayekutuma.
Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Waisraeli kwa jinsi gani?
Akasema Gideon, "Eh Bwana, kwa namna gani sasa tutawaokoa?" Soma.
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase,
Tazama, mimi kwenye ukoo wetu, ukoo wetu ndio maskini sana. Yaani Mungu anapenda sana jambo kama hili. Yaani Mungu anapenda sana. Yaani Mungu anapenda sana ukoo ambao ni maskini. Yaani Mungu anapenda mno Gideon. Yaani Mungu huwa anaangalia kwenye koo ambazo zimedharaulika. Koo maskini kabisa, za kawaida kabisa. Maadamu tu katika ukoo huo wa maskini kabisa, maadamu tu kuna mtu ameamua kumtafuta nani? Mungu. Mungu anamtokea mtoto mmoja katika ukoo ule. Maadamu ndani ya ukoo huo kuna mgapi tu mmoja ameamua kumlingana Bwana, Gideon, nenda kaokoe. Nenda kaokoe. Analalamika, mimi kwenye ukoo wetu ndiye maskini sana, nitawaokoaje kwanza? Nitakuokoaje kwanza? Mungu anamwambia nenda hivyo hivyo na jinsi ulivyo hivyo hivyo, nenda. Mimi niko pamoja na nani? Na wewe. Wangapi asubuhi ya leo? Wangapi asubuhi ya leo? Mungu anahitaji akutume. Mungu anahitaji afanye jambo kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Jinsi hivyo hivyo ulivyo. Wangapi? Simama kama uko mahali hapa. Kama ndio lengo lako, simama asubuhi ya leo. Mwambie Mungu ndani ya moyo wako, Mungu, hivi hivi nilivyo, nitwae hivi nilivyo, nitwae hivi. Turudie ule wimbo namba 140. Hivyo hivyo jinsi ulivyo. Mungu anahitaji, Mungu anahitaji jinsi ulivyo hivyo. Anahitaji afanye jambo kwenye maisha yako. Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulivyo niita Bwana Yesu sasa. Naja hivi nilivyo, si yangu kujiosha roho yangu, unisamehe dhambi zangu Bwana Yesu sasa. Naja hivi nilivyo, Kamwe furaha moyoni, daima ni mashakani. Bwana Yesu sasa na beti la tano. Hivi nilivyo mimi siwezi kujiokoa, na wewe utanikataa. Bwana Yesu sasa naja. Bwana anahitaji hivi ulivyo, kama Gideoni alivyomwambia, nenda hivi ulivyo kaokoe watu wangu. Mungu anahitaji kutumia hivi ulivyo na elimu yako hiyo hiyo na umaskini wako huo huo. Mungu anahitaji kutumia jinsi ulivyo hivyo hivyo. Mungu anahitaji afanye jambo asubuhi ya leo jinsi ulivyo hivyo hivyo asubuhi ya leo. Kwa kuwa ndio haja yako, naomba upige magoti. Askofu, pita hapa mbele, waweke mikononi mwa Mungu hao watu. Askofu anapoomba, hebu kila mmoja aongee na Mungu juu ya hitaji lake ambalo Mungu anahitaji amtendee.
Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, adhuhuri hii ya leo neno lako limeleta mbisho ndani ya mioyo yetu. Umetusimulia namna ya uokozi wako ulivyo. Watu wako wanapokuacha nawe huwatega mgongo, lakini unapowatega mgongo wao ndipo wanapojiona wapweke, lakini kati yao wanapokulilia na kuutafuta uso wako, wewe ni mwenye pendo, wewe ni mwepesi wa kusikia. Tunamwona Gideon baada ya wana wa Israeli kukulilia, wala ambao walikuwa na gusa mioyo yao na kuuliza ya kwamba uso wa Mungu uko wapi uliowatoa babu zetu huko Misri kwa matendo makuu. Ukasikia kilio chao na hatimaye ukamtuma kijana mdogo kwa ajili ya kuwakomboa Israeli. Neno hilo limegonga mioyo yetu. Hivyo Baba, mchana huu tunakulilia, angalia ndani ya mioyo yetu tunapokulilia na kukuita Bwana, unauliza nani atakaye kwenda kuiokoa Israeli? Hivyo Baba, tunakuomba, sisi tuko tayari kama tulivyosimama kwa miguu yetu na kusema ya kwamba tu tayari kwenda kuwaokoa Israeli. Tunaomba Mungu wetu utupokee, pokea wana wako, pokea binti zako wanapojitoa kwa ajili ya utume wao, wanapojitoa kwa ajili ya kwenda kuokoa watu. Baba, kadhihirike katika maisha yao, kadhihirike katika imani yao, tenda maajabu katika maisha yetu, ili Mungu wetu wa mbinguni tukaokoe ulimwengu huu, ili Yesu unapokuja ukute watu walio tayari kwa ajili ya ukombozi. Mungu wetu wa mbinguni, mchana huu tunajiweka mikononi mwako tunapoliendea pumziko fupi kabla ya jioni kufika kwa ajili ya kuendelea kujifunza mafunzo mengi. Tunaomba tembea pamoja nasi sasa na hata milele. Kwa jina lako tunaomba, amen.
Amen. Mungu awabariki.